Gani mtazamaji wa Global TV Online? Hii ni Global TV Sport ukiwa nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, ambapo nakuletea habari za michezo. Huku purukushani za usajili zikiendelea, mashabiki wa Simba bado hawajatulia hadi watakaposikia mshambuliaji Emmanuel Okwi atakapotua nchini leo Juni 24, 2017. Wengi wamekuwa wakitaka kujua ni muda gani, lakini taarifa zinaeleza ni leo jioni au usiku, na Simba wameamua kufanya siri kubwa. Mmoja wa mabosi wa kamati ya usajili wa Simba amesema kuwa Okwi atakapowasili na mambo yake yakienda vizuri, atasaini mkataba wa kuichezea Simba kwa msimu ujao. Kama hakuna kitu kipya kutoka kwake, ni wazi atakuwa mchezaji wao. Simba tayari imeandaa jezi ya kumkabidhi Okwi muda mfupi baada ya kusaini mkataba wake. Muda wote kuanzia atakapowasili nchini, Okwi anarudi tena Simba akitokea Villa Sports Club ambayo amemaliza nayo mkataba, hivyo kuna asilimia kubwa kwake akasaini kuichezea Simba. Hata hivyo, kuna taarifa kwamba Okwi anatakiwa na timu moja ya Zambia ambayo inataka kumtumia kwa msimu ujao wa ligi, na dili hilo likishindikana ndipo atakapoweza kujiunga na Simba. Pia imeelezwa kuwa Simba ikishindwa kumtimizia Okwi mambo yake ya usajili, anaweza kuendelea na dili lake hilo la timu ya Zambia. Tukiachana na Emmanuel Okwi, licha ya kuwepo kwa tetesi nyingi kwamba kiungo wa Azam FC Himid Mao anatakiwa na Yanga, mwenyewe ameibuka na kusema atabakia kwenye kikosi chake cha Azam kwa msimu ujao. Himid Mao alikuwa akihusishwa kuhama Azam ikiwa ni siku chache baada ya John Bocco almaarufu kama Adebayo, Shomary Kapombe na Aishi Manula kujiunga na Simba. Himid Mao amesema baada ya kuona hakuna timu inayoelekea kati ya zile zinazomtaka, ameamua kutangaza kubaki Azam ili kupambania timu yake hiyo. Hivi karibuni Himid Mao maarufu kama Ninja alihusishwa na mipango ya kujiunga na Yanga, lakini hadi sasa hakuna lililoendelea. Kwa sasa kiungo huyo yupo Afrika ya Kusini na kikosi cha Taifa Stars kinachoshiriki michuano ya COSAFA Cup. Na namna hiyo ndo nahitimisha katika Global TV Sport. Ulikuwa nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kuendelea kuwa mwanafamilia wa Global TV Online, usahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at Global TV Online na kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram at globalpublishers, Twitter at globalhabari. Asante na kwaheri.